Kuwaona kwa wingi mayasumu, wanafunga, minal ayami, miongoni mwa masiku, yaumu sabati, siku ya Jumamosi, wa yaumul ahadi, na siku ya Jumapili. Wakana yakulu, na akasema Mtume, innahuma, hakika siku mbili hizo, yauma idi, ni siku ya Idi, lilmushrikina, ya washirikina, wa ana uridu an akhalifahum, na mimi ninataka kwenda nao kinyume. Rawahu Imam akhrajahu Nasai. Hadithi hii imepokelewa na Imam akhrajahu Nasai.
Khairukum man ta'allama al-Qur'ani, mbora ni yule kujifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, kisha akamfundisha. Rawahu Bukhari, hadithi hii ilipokelewa na Imam Bukhari.
Iza kuntum salasa, pindi mtapokuwepo watu watatu, fala tanajasinani, musizungumze siri watu wawili, dunal ahal, kinyume na mwingine, mitahtalisu binnasi, mpaka mchanganyike pamoja na watu wengi.
Sema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ishukie juu yake, ayuma rati, mwanamke yeyote, harajat min baitiha, atakayetoka nyumbani kwake, bihairi izni zaujiha, bila izni ya mumewe, kanat fi sahatullahi, atakuwa mtu huyo katika hasira za Mwenyezi Mungu, hata atarju, mpaka arudi, au arudhi anhu zaujiha, au amuzie mumewe. Rawahu Imamu Hatibu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Hatibu. Wa ilahunna yafi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi.
Ibrahim kitabu na hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tukajalia wao ufalme uliokuwa mkubwa. Awwalu dhambi asallahu bihi thalatha, dhambi za kwanza za kumkosea Mwenyezi Mungu mtukufu ziko tatu: alhirsu, pupa, walkibru, na kibri, walhasadu, na husda. Falhirsu min Adam, pupa ilikuwa kwa Adam, walkibru min Iblis, na kibri ilikuwa kwa Iblis, walhasadu min Qabil haithu qatala Habil, na hasad ilikuwa kwa Qabil kumuua ndugu yake Habil. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la tahasadu, wala msihusudiane, wala tanajashu, na wala msibishane, wala tabaghadhu, na wala msibughudhiane, wala tadabaru, na wala msitengane, wala bai ba'dhukum, na wala msiudhie baadhi yao, ala bai baadhi, kwa kuwapandishia bei. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja Mwenyezi Mungu ndugu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim, alhasadu adu neemati wa adu ibadihi, hasadi ni adui wa neema na ni adui wa waja wake. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Ilallahi, mkumbuke Mwenyezi Mungu, filhai, katika jambo la raha, yaarifuka, ataukumbuka wewe, fi shiddati, katika shida. Walam innama akhtaka, tambua hakika ya jambo linalokukosa wewe, lam yakun liusibika, halikuwa jambo lenye kukufika wewe, wama asabaka, na jambo linalokufika wewe, lam yakun liutibika, halikuwa jambo lenye kukosa wewe. Wa anna nasara mahal sabri, hakika ushindi ipo pamoja na subra. Wa anna alfaraja mahal kalbi, hakika ya faraja ipo pamoja na matatizo. Fa inna ma'al yusri yusra, penye uzito pana wepesi.
Mwenye kuridhia kwa Mwenyezi Mungu, bilqalili min arrizqi, kwa uchache wa riziki, radhiyallahu minhum, Hakika ya hasira min shaitan, natokana na shaitan. Wa inna shaitan, na hakika shaitan, khulika minan nar, ameumbwa na moto. Wa innama, na hakika si jingine, tutefau nari, udhimika moto, bilmai, kwa maji. Faidha ghadhaba ahadukum, atapokasirika mmoja wenu, falyatawadhau, basi atie udhu. Rawahu Imam Abu Daud. Hadithi hii mpokelewa na Imam Abu.
Laisa minna, si katika sisi, ma lam yalham sairana, asionea huruma wadogo kwetu, hata kabirana, hata wakubwa kwetu. Walaisa minna, si katika sisi, man khashana, mwenye kufanya uzushi, wala yakuna mu'minan, atakuwa muumini mmoja wenu, mu'minan, muumini wa kweli kweli, hata mpaka yuhibbul mu'minina, apendelee waumini wenzie, ma yuhibbu nafsi, yale anayopenda kwa nafsi yake.
Laana Allahu rajula, amelaani Mwenyezi Mungu mwanamume, yalbasu libesata, mwenye kuvaa mavazi, malatu ya kike, walmalatu na mwanamke, talbisu libesata, mwenye kuvaa mavazi, rajuli ya kiume.
Ahiba linasi, wapendelee watu, ma tuhibu linafsika, kwa yale unayoyapenda katika nafsi yako. Afdalu sadakati, sadaka iliyo bora, ayataallama almuslimu inna, Muislamu kujifundisha elimu, summa yuallimuhu aha, kisha akamfundisha na ndugu yake. Rawahu Ibn Majah.
Wal afdalu an takuna ziyara, na ni bora zaidi kuwa katika huko kuzuru, fi yaumi alkhamisi, katika siku ya Alhamisi, au Ijumaa, au siku ya Jumaa, au Sabati, au siku ya Jumamosi. Wayambaghi lizaili an yashtakhira biduai, na inatakiwa kwa mtembeleaji kujishughulisha na dua, watadharui ila Allahi, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, wa qiraati alquran, na kusoma Quran, wal i'tibari bil mauti, na kuzingatia mauti. Waqad kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha zara maqbarata almadinati, akitembelea makaburi ya mji wa Madina, yaqulu, husema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, dara qaumi mu'minin, enye watu mlio karibu na nyumba ya Mungu, wa inna bikum, na hakika yenu nyinyi, insha Allah kulahiqu, Mungu akipenda tutakuwa pamoja. Thumma yastaghfirullaha lahu wa lahum, kisha nataka msamaha kwa Mungu na kuwatakia aliyoko kwenye makaburi. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Swalatul Jumaa, kuswali swala Ijumaa. Wa yahrumu alaihi tarkuha, na ni haramu kwake kuiacha. Wa ishtighalu anhu, na ni haramu kujishughulisha wakati wa swala Ijumaa. Au mukhtalifa, hata akiwa mtaalamu, au fakila muhtaja, au akawa fakili. Wala yajuzu safar, wala haijuzu kusafiri min baladiha yaumul jumaa, kutoka Sehemu moja siku ya Ijumaa, ila baladi, kwenda sehemu nyingine, ukhra tusalla fiha aljumaa, ukaswali huko Ijumaa. Wa man taraka jumaata wahida, na mwenye kuiacha Ijumaa moja, walau qala, walau alisema uswali dhuhuri, nitaswali ya dhuhuri, kama taraka swalati, kama yule ambaye aliiacha swala mafrudhati bila hudhri, basi na uzuru atakuwa amevuka mipaka.
Naam, ndiyo. Tajibu laha nafaka, inapaswa kumpa chakula yeye, liannaha, hakika yake yeye, fi hukmi zauja, yupo katika hukmu ya mume, illa in kanat nashizan, isipokuwa anapokuwa ni muasi, kabla talaqiha, kabla kuachwa kwake, au fi itnai adatiha, au
Ndugu wazazi, fujo jamani, tumesimama sana, tumesimama sana.
katika kipindi cha.